Naye naibu wa rais William Ruto amewasuta viongozi wa upinzani wanaoendeleza usuhuba wa kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta, akisema kuwa wanatafuta kutawazwa kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Ruto anasema kuwa mahasimu wake wa kisiasa wameshindwa kudidimiza mjadala kuhusu walalahoi na kilio cha mamilioni ya vijana ambao hawana ajira na hawana namna ya kujitafutia riziki. Ruto ameendelea kumlaumu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa masaibu yake katika chama cha Jubilee. Ben Kirui anatueleza zaidi.
Siku ya pili ya ziara ya naibu rais William Ruto Pwani.
Naibu wa rais, wewe ni baba yetu.
Ruto hii leo akipeleka siasa zake za hasla katika eneo la Kilifi, Watamu na Mombasa.
As we undertook that we are going to change the conversation in Kenya, today the conversation in Kenya has changed. In every meeting, every leader, every conversation is about the Hustler Nation and the wheelbarrow.
Mimi ni yule wa kusema na kutenda.
Naibu wa rais na wafuasi wake wakiendeleza mashambulizi dhidi ya viongozi wa upinzani kwa kusambaratisha chama cha Jubilee wakitafuta kutawazwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Ashatuteza shere, ankwende ingia kwenye handshake, yeye mwenyewe pia hivi sasa yamtatiza kwenye mahesabu katika succession game ya Uhuru Kenyatta hayumo. Si kitambo atalia, manake yule anatabu, yule my party leader yule wa zamani, akishashika jambo yule huwa yuwajifanya sana.
Watu wote wanaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta. Si Mudavadi anaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta, sijui Kalonzo anaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta, sijui Raila anaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta, lakini Wakenya wamemendorse William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
2017 niliwaambia hawa wangwana ya kwamba sisi tunashindana na wao. Siku hiyo walikuwa clueless, walikuwa planless, walikuwa rudderless. Mimi naona miaka mitatu na nusu baadaye bado wako pale pale, wanazunguka tu pale, kwa sababu hadi sasa hawana mpango. Ati mpango kubwa wanangojea ati ni endorsement ya rais.
Siasa za mwaka wa 2022 pia zikisheheni, Ruto na wandani wake wakiwarai wenyeji wa pwani kufanya uamuzi wa busara na kuunda muungano utakaochukua hatamu za uongozi mwaka ujao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.